Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Jumamosi tarehe 11. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Marko sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 10. Ni habari za Yesu aliyekuwa akihubiri na mkutano mkuu wakamwendea, wakakaa naye kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo Yesu akawaonea huruma, akasema, hawa ndugu wamekuwa pamoja nasi kwa muda wa siku 3 bila chakula. Amesema nikiwaaga waende nyumbani kwao hali wamefunga, watazimia njiani. Akawaita wale mitume wake ili apate ushauri kutoka kwao, ni namna gani tuwasaidie hao watu. Wanafunzi wake wakatoa majibu ya kukatisha tamaa sana. Wakasema, atawezaje mtu kuwashibisha kwa mikate hapa nyikani watu hawa wote? Akawauliza, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7. Basi akachukua ile mikate akaitoa, akamshukuru Mwenyezi Mungu, akaimega, akawagawia, na neno la Mwenyezi Mungu linasema aliwalisha watu 4,000. Baadaye akawaaga wakaondoka zake. Jambo la kujifunza katika tafakari ya kwanza ni kiu ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo wale watu walikuwa nalo kutoka kwa Yesu. Ni watu walikuwa wamechoka sana, wameumizwa, lakini maneno Yesu aliyokuwa anawaambia yaliwapatia faraja sana, yaliwapatia nguvu, wakajiona wapya, wakasahau hadi habari za kula chakula, wakashiba neno la Mwenyezi Mungu. Ninakuomba katika magumu unayopita nayo, shika neno la Mwenyezi Mungu liweze kuwa chakula chako, likupatie nguvu. Usitamani mambo mengine ya kidunia haya. Kuwe karibu sana na Yesu, atakupatia nguvu kubwa sana. Hata mambo ya kidunia utasahau, vyakula hivi ambavyo vinatutesa sana. Ya pili ni huruma ya Yesu ambayo alikuwa nayo. Amewaonea huruma kwamba wakitoka hapa katika hali ambazo wako nazo watazimia njiani. Anafikiria katika swala zima la kuwapatia chakula. Kwa lugha nyingine, muda utakaweza kutumia kukaa na Yesu, haijalishi utakaa naye muda gani, muda utakaweza kutumia kuwa naye, hawezi kukuacha ukatoka hivi hivi. Lazima atakupatia kitu cha njiani cha kusaidia katika safari yako. Tunachoka kwa sababu tumeshindwa kuweza kukaa na Yesu. Yesu yeye anatuonea huruma, anatupatia mahitaji yetu. Na jambo la tatu ni uchoyo wa wale wafuasi wa Yesu, wanafunzi wake, ambao hawakuwa tayari kushirikiana na Yesu kutoa walichokuwa nacho. Yesu anauliza habari za kuwalisha hawa, wanatoa majibu makavu magumu, ili Yesu asifanye kitu. Lakini kumbe walikuwa nacho, walikuwa na mikate, walikuwa bado hawajatambua uwezo wa Yesu. Kuna watu wana moyo mgumu sana wa kuweza kutoa kile kidogo ambacho wako nacho kwa ajili ya watu wengine, kumpatia Yesu kile walichokuwa nacho ili yeye akibariki kiwasaidie watu wengine. Ukiwa na moyo huo, hata kama unajifanya uko karibu sana na Yesu, utambue ufalme wa mbinguni ni ngumu sana kuweza kurithi. Yesu yeye ni mtoaji. Kidogo alichokuwa nacho anamshukuru Mwenyezi Mungu, alafu kinaongezeka. Kuna baadhi ya watu ambao katika Agano la Kale walitoa kidogo walichokuwa nacho wakawapatia manabii. Yule mwanamke wa Sarepta alitoa alichokuwa nacho akampatia nabii Elia, hakupungukiwa. Mara nyingi sana tunavyoenda kwa Yesu hatutaki kutoa kile kidogo tulicho nacho na tukamshukuru yeye atubariki. Yesu yeye hapungukiwi. Wewe unaweza kubakia na uchoyo, lakini yeye kwa wale watu wote ambao wanaotoa na kumpatia anabariki kile kidogo walichokuwa nacho na kinasaza mpaka kinatoa shida kwa watu wengi. Siku ya leo iweze kuwa ni baraka kwako, ujitoe, wasaidie wale ambao wenye uhitaji, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.